Kanisa la Elim Pentecost. Bwana Yesu asifiwe. Nina ushuhuda ila nitasema kifupi. Haleluya. Ilikuwa mwaka 2022 mwezi wa 12, ila baba, hii ushuhuda sijatoa redioni. Nimetoa ile nilotapika. Ilikuwa mwaka 2022 mwezi wa 12, nilipatwa na tatizo la kuwashwa mwili wote. Mwili ulikuwa unawasha, nikaenda hospitali napimwa damu lakini haionekani ugonjwa. Natumia dawa lakini siponi. Nilikuwa najikuna mwili wote. Usiku silali, mwili unawaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa nikaenda kwenye maombi mbalimbali lakini sijapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwaka huu mwezi wa pili nikaanza kufuatilia Revival Radio FM, nikafuatilia, nikafuatilia. Siku moja nikawa namsikiliza mchungaji Gabriel Sulle. Sijachukua namba, nilikuwa nasikiliza tu. Baadaye alipomaliza neno akaanza kuomba na mimi nikaanza kupambana, nikaomba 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 hadi saa 10 ya usiku. Hiyo ni Alhamisi ya kwanza. Alhamisi ya pili nikamsikiliza tena. Nikamsikiliza lakini sijachukua namba, nilikuwa nasikiliza tu. Ikifika saa ya maombi naomba, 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 naomba. Na nimebaki tu kumwambia Mungu, Mungu naomba uniondolee hili tatizo. Niondolee hili tatizo, sina jinsi nyingine. Nikaomba, nikaomba hadi ule mwasho ukaisha siku hiyo hiyo. Ilikuwa ni Alhamisi ya pili. Ikaisha. Nikaendelea kusikiliza ushuhuda mbalimbali mpaka mwezi wa sita. Mwezi wa sita na mimi nikaona vema, nikachukua namba ya mchungaji. Nilipochukua namba ya mchungaji nikampigia. Siku hiyo sijapata line. Nikaendelea nikasikiliza maombi. Maombi ilivyofika muda wake nikaomba. Nikaendelea kuomba, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Siku moja tena Alhamisi, hiyo ni Alhamisi ya 4. Akawa baba anamuombea Frank wa Hhala. Ilikuwa ni saa 6 ya usiku. Akawa anamuombea Frank wa Hhala, anamuombea, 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 anamuombea. Frank baada ya muda akapiga simu, akasema nimepona. Nimetapika kidogo lakini bado kuna kitu kimebaki. Baba mchungaji akamwambia, basi nakuombea sasa hivi utapona. Wakati anamwombea Frank wa Hhala na mimi huku natapika. Frank anatapika kule Hhala na mimi natapika kule Dareda Mission. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa natapika, natapika lakini matapishi yalikuwa hayatoki. Frank baada ya muda akapiga simu tena akasema baba nimepona. Akasema ametapika nywele na damu. Bwana Yesu asifiwe. Basi na mimi nikafurahi hapo. Alhamisi nyingine na mimi nikapiga simu. Nikamwambia baba mchungaji naomba uniombee kwa sababu ulikuwa unamwombea Frank wa Hhala na mimi nikaponywa lakini sijapona, kuna kitu imekaba kwenye kifua, yani hakitoki. Siku hiyo baba mchungaji akaniombea, nikatapika moja kwa moja na nikafunguliwa mpaka leo. Sasa hivi yani naweza nikalala, adui ananijia, lakini nikiamka namkemea na anaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Umeponywa kuwashwa, umeponywa tumbo, umetapika na bado umepokea nguvu, ukimkemea adui anaondoka.
Kabisa nimetapika baba. Ndio baba. Yaani nimefurahi sana.
Jamani, haya ni mambo ya Yesu wa PRC.
Nimefurahi sana nikasema ngoja nikamuone mchungaji Sulle. Nikaja Jumapili ya kwanza ambayo ilikuwa ni mwezi wa 6 na ile iliyopita nilikuwepo na hii hapa nilikuwepo, nimemleta yule pale. Yes, party.
Josephat yuko wapi? Yule aliyeshuhudia. Josephat kanipigia simu. Kumbe wakati huyu anataja namba yake, nilimwambia taja namba ili tukuombee tukipata utulivu. Kumbe Josephat kule ananukuu namba pia anaandika. Baadaye huyu amepona, ametapika, anampigia simu kisirisiri. Je, ni kweli ulichokuwa unasema umetapika ni kweli?
Ni kweli, alinipigia simu akaniambia hivi, Wilfrida, ni kweli umeponywa au wewe una act?
Akamwambia ni kweli kabisa.
Nikamwambia hamna. Akasema hamna bwana, mchungaji amekuandaa. Nikamwambia hajaniandaa wala sijui. Akaniambia Sikiliza Josephat akapiga simu, akaongea na akaombewa. Baada ya kuponywa siku ule ule akanirudia tena akaniambia, Wilfrida, nimepona.
Josephat njoo. Josephat njoo. Alikupigia simu baada ya mimi kumwombea kwamba na yeye ameombewa amepona.
Ndio baba. Ndio baba.
Hivi Josephat ni kweli? Ulimpigia simu baada ya kuombea? Hebu shuhudia kidogo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa Frida, mimi nikawa nikampigia mchungaji nikamwambia mimi usiku naota. Naota, yani naota, sijui niseme.
Sema vile ulivyoniambia wewe, sema tu hapo. Haya. Huyu shida yake ilikuwa ni kuotaota vitu vibaya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najikuta nalala, nimelala mwenyewe lakini ndotoni nimelala na mwanamke. Haleluya. Sasa baadaye nilipomsikiliza Frida, nikamwambia mchungaji mimi naota vitu moja mbili tatu na mwanamke, mara mtoto, mara mama, mara sielewi. Najikuta sisi wanaume tunajua tumeshaachia. Sasa huko ndotoni. Haleluya. Unaamka umeloa. Haleluya. Lakini baada nilipomrudia mchungaji nikaombewa, mimi asubuhi nikalala, sijaona chochote. Haleluya.
Mpaka wa leo uko sawa.
Mpaka na sasa hivi salama kabisa.
Huyo mwanamke hana.
Na sijaona, nalala mwenyewe.
Alikuwa nani huyo unafikiri?
Sijui.
Mpaka leo hujamjua.
Sijamjua. Bado nafuatilia maombi.
Haya. Haya. Sasa haya ndio mambo ya Yesu. Endelea ushuhuda kama maneno.
Kwa hiyo nawasihi watu wote muaminini Mungu, yaani muaminini Mchungaji Gabriel Sulle. Hatumii mafuta wala chumvi wala maji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeponywa nikiwa nyumbani, sijaja hapa ndipo nikaponywa. Nimeponywa usiku nikiwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeponywa nikiwa Dareda Mission. Haleluya. Muaminini Mungu. Mungu anaweza. Mimi ni
Uliwasiliana na nani wa Hhala?
hapana, mimi sijashika namba yake.
Hajakupigia. Okay, sawa. Jamani, haya ndio mambo ya Yesu. Wale wanaosema kwamba haiwezekani, kwenye pipeline kuna nguvu. Tunaomba kupitia pipeline, mtu yuko nyumbani kwake, yuko kitandani kwake, anaponywa. Mmojawapo huyu Frida ameponywa na leo amekuja. Asante sana, Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Amina. Tumeona matendo makubwa ya Mungu. Amina. Naomba wanapraise tusogee hapa.